Nimalizia hii afu utaendelea. Tulikuwa tunapiga story na producer wa Planet Bongo Grayson Gideon. Kwa hiyo point ambayo umeizungumza, na tukawa tunajadili tu kuhusiana na the way ambavyo Jinako kutokea Nako Tunako, the way ambavyo alikuwa anafanya huko ile rap hardcore, na sasa hivi amejisogeza na kufanya collabs kama na watu kama kina Diamond Platnumz. Kwa point yako nataka kusema kwamba unahisi kitu ambacho kinapelekea watu kama kina Jinako kwenda kuswitch, kusogea karibu na watu kama kina Diamond ni kwa sababu gani? Kwa maoni ambayo unayaona?
Sijui kwa nini watu wasemaga Jinako ilikuwa hip hop sio nini. Mimi sijui yani wanatofautisha vipi hizi muziki yao hip hop nini rap nini nini. Sijui. Lakini Jinako ameanza kuimba pale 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 Nako Tunako. Yeye alikuwa anapiga machorus. Machorus yote alikuwa anapiga Jinako. Yeye ndio nyimba yake. Kwa hiyo Jinako kwa eti kwamba eti mchanaji. Yeye alikuwa anaweza kuchana. Umeona tunarudi kwenye talent hiyo. Mimi naweza kuchana na naweza kuimba. Naweza kuimba perfect pia. Yaani kwa sababu nishafanya show na band, yani original, yani band. Sio band masiara, band kabisa. Yani wazungu hata lugha hawaijui, hata Kiingereza hawajui, wanaongea si Kinorwish kitu gani, lugha gani. Kwa hiyo ni mnacheza na ishara tu za mkono na jinsi ya kugeuka na kufanya, yani usirushe tu mikono, yani una tayari jinsi ya kurusha kwako mikono, vyombo huko wanatofautishiana. Kwa hiyo inabidi mkono wako ujue unafanyaje, kidole unafanyaje, nini kwa kule ndo wanajua guitarist, kwa sababu wako mbali, afu stage kubwa. Band kabisa, afu nje ya nchi. Nimeshapiga hivyo. Umeelewa sio? Karibia mara 4 mara 5. Kwa hiyo huwezi kuniambia nikikutana na Mbilia Bel leo ama nikutana na nani Yvonne Chaka Chaka, nafikiri bado wazima, unaona eti nisifanye ngoma na Yvonne Chaka Chaka. Huwezi kuniambia kitu kama hicho. Yes. Yeah.
Si ndio? Mkubwa, mimi nilipita juzi viwanja vya Posta pale nikashuhudia balaa ambalo ulikuwa unataka ulifanye pale day 1, day 2, nikaona vile ambavyo Rosa Ree aliplay part nzuri sana kukupandisha kwenye stage na vitu kaa hizo. Lakini kuna kitu kimoja sikuelewa pale, kwa sababu niliona the time ambayo inabidi kopo lako lipigwe, DJ kama akuplay ile ngoma ikabidi upige acapella ukaondoka na kijiji. Kwanza nataka nifahamu ni kama ulivyosema ukuwa kwenye ratiba, lakini ile kupandishwa kwenye stage na vitu kama hivyo, huwaga naamini kwamba ile inaweza kuwa ni organize, kwa sababu Rosa Ree alikuwa anajua kwamba Chidi Benz nitampandisha kuko pamoja lazima litalia, na kilichopelekea ukaiamua kupiga live baada ya wale walinzi kuja pale kwa wanakusimamisha na vitu kama hizo. Watu wengi wamekuwa na portray kwamba Chidi, ujue Chidi anapenda sana muziki, yani kumtenganisha Chidi na muziki lakini pia na wadau wa mashabiki zake sio kitu cha rahisi sana. Ilikuwaje kwaje pale hadi ikashindwa kuplayiwa ngoma moja pale, na maelewano yenu yalikuwaje pale wakati unatakiwa kupanda kwenye stage?
Ulichokiongea hapo ni kizuri sana kwamba kumbe watu wanasema Chidi anapenda muziki. Kama nilivyokuambia toka mwanzo, mimi siangalii sana mafanikio. Mimi najua mafanikio yatakuja tu. Iko siku tu yatakuja. Iko siku tu tena kwa mfuko wangu, kwa sababu mwanamume huwezi kutegemea mafanikio kwa ajili ya mfuko wa mwenzio, unajua.
Sure.
Yaani mimi hapa siwezi kusema kwamba mimi nitamsema sana msanii fulani au mimi nataka msanii fulani anipe hela bwana, mimi mbona nipi? Mafanikio ni kwa mfuko wako. Na iko siku itakuwa tu, kwa sababu nishawahi kuwa.
Sure.
Na hao wote ambao sasa hivi wamekuwa hawakuwa. Kwa hiyo inabidi na mimi nijifunze hali hiyo. Lakini sasa mimi sio kwamba na mimi basi nijifunze hali hiyo ambako mimi nikae tu nyumbani. Mimi naposikia kuna sehemu kuna watu kuna nini kuna nini, mimi nataka nifikishe ujumbe wangu pale kwamba jamani, kwanza mzima kiafya, niko vizuri na naweza kufanya kazi jamani. Whoever anawaambia sijui Chidi labda kachoka au kalikonda au hawezi au muziki sasa pumzi hana, hapana. Mimi nataka nionyeshe kwamba na pumzi kuliko hawa, na nguvu kuliko hawa, na kazi kuliko hawa, na niko sawa sawa kuliko hawa. Kitu gani kinachofanya mimi nisiwekwe hapa? Oh, tabia zangu, tabia zangu. Okay, really sawa sawa. Wenzangu wote hawana tabia nzuri. Imetokea tu tabia mbaya nao mimi tu katika muziki. Labda ulevi, oh ulevi. Wenzangu wote hawa kuna mtu anaelewa. Kwa hiyo ni vitu tu, drama tu.